Nasi karibu tujadili hapa kuhusiana na wakala wa usajili, ufilisi pamoja na udhamini RITA, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya ikiwemo majukumu pamoja na mengi ambayo wamekuwa wakiwasimamia. Na tuko hapa na meneja usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka kutoka RITA, Patricia Mpuya. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, unayo nafasi pia ya kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kama kutakuwa na swali lolote au kutaka kupata ufafanuzi kutokana na huduma ambazo RITA wamekuwa wakitoa kupitia namba yetu 0763809770 ili kuweza kupata majibu hapa. Na ni muhimu pia kufahamu kukiwa na mengi ambayo RITA inafanya, miongoni mwa majukumu yake ni vitu gani?
Kabisa. Naam. Ni taasisi muhimu sana hii. Unajua Hilda, ukizaliwa tu RITA wanahusika. Ukifunga ndoa RITA wanahusika. Ukifa wanahusika.
Wanahusika
Ukidai talaka au mambo ya talaka wanahusika. Kwa hiyo
ndoa, kuasili watoto,
kabisa. Kwa hiyo mambo mengi, na leo bana nadhani mimi tuwape pia nafasi watazamaji wetu waulize mambo ambayo hawayafahamu kuhusiana na masuala ya vizazi, vifo, ndoa, talaka, yote hayo, na tunaye mtu ambaye yeye anasimamia kwenye hicho kitengo.
wosia, mirathi, yote hayo.
Yes. Yeah, kabisa.
Haya, tuanze kwa kufahamu hayo majukumu ili pia watazamaji wafahamu mipaka ambayo RITA inayo, lakini vile ambavyo mmekuwa mkijihusisha navyo. Karibu sana Patricia.
Kwa ufupi tu, kwa summary.
Aha, asante, asante sana ndugu watangazaji. RITA ni wakala wa serikali ambao unashughulika na usajili, ufilisi na udhamini. Tunasajili kama mlivyokwisha kusema vizazi, vifo, ndoa, talaka na watoto wa kuasili, lakini pia tunashughulika na masuala ya mirathi, kusajili bodi za wadhamini. Tunasimamia pia mali ambazo hazina mwenyewe, lakini tunasimamia mali za watoto ambao hawajafikisha miaka 18 na hawana mtu wa kuwasimamia, na pia tunashughulika na masuala ya ufilisi wa makampuni lakini na watu binafsi. Kwa ufupi ndo majukumu ya msingi.
Hapo kwenye ufilisi hapo.
Ukisema ufilisi inatafsirika tofauti tofauti. Mtu anaweza akadhani
Maana nafikiri hapo kwenye ufilisi ndio watu wanawaogopa. Labda tufafanulie kidogo hapo kwenye ufilisi.
Aha, katika ufilisi RITA inashughulika kama mtu akiwa amefilisika, mtu binafsi au kampuni, kuweza kusimamia, kuhakikisha biashara inaweza kufungwa kwa usahihi na watu kulipwa madeni yao. Kwa hiyo sisi ni moja ya taasisi ambayo tunashughulika na masuala hayo.
Aha, sio kwamba mnamkuta mtu yuko vizuri mnamfilisi.
Hapana.
Safi kabisa.
Naam, katika majukumu yenu kama ambavyo ameainisha, tunaanza na usajili wa masuala ya vizazi pamoja na vifo. Huko ni kitu gani hasa ambacho mmekuwa mkifanya?
Aha. Ameliweka vizuri ndugu mtangazaji hapa. Sisi tunashughulika mtoto anapozaliwa katika mipaka yetu hii ya Tanzania.
Yeah.
Sisi tuna mamlaka ya kusajili vizazi na vifo vinavyotokea Tanzania bara. Kwa hiyo tukio hilo linapotokea, tunapaswa kusajili na kutoa cheti kwa mtu yoyote yule ambaye anakuwepo hapa, amepata mtoto hapa. Kwa hiyo tuna taratibu ambazo huwa zinatakiwa kufuatwa. Kwa mfano kama sasa hivi tunasajili na kutoa vyeti katika vituo vya tiba vyote vinavyotoa huduma ya afya mama na mtoto, lakini na ofisi za kata. Mtoto anapozaliwa tu pale, mama ana jina, anasajiliwa na kupewa cheti.
Yeah.
Kama hana jina, tunajua labda kwa sababu ya mila na desturi zetu, mama anarudi kupata, mtoto anakuja kupata chanjo. Akirudi kupata chanjo pale, basi anasajiliwa na kupata cheti. Lakini kuna watu wazima kama mimi na wewe ambao hatujasajiliwa kwa namna moja ama nyingine. Tunasajili lakini tunapitia mtandao siku hizi. Maombi unawasilisha kupitia mtandao, unajisajili, ukikidhi basi unapatiwa cheti.
Yeah. Nafikiri hili itakuwa vizuri kama tukachambua kimoja baada ya kingine. Tuanze na hili la vizazi. Na changamoto iliyopo hapa ni meneja, ni kwamba kama ulivyosema watoto wanapozaliwa Wengine wanakuwa yani anazaliwa baada ya siku kadhaa ndo anapewa jina. Kwa hiyo ni ngumu sana anapozaliwa immediately pale akapata cheti chake cha kuzaliwa.
Kupata cheti,
Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa, na juzi nimemwona waziri aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria anashauri kwamba watu waandae kabisa majina. Mtoto anapozaliwa anampa jina pale pale na pale pale anapata cheti cha kuzaliwa. Ni changamoto zipi ambazo nyie mnazipata ambazo zinatokana na watu kuchelewa kuwapa watoto majina yao?
Yaani ni kama nilivyokwisha kusema, ni kutokana tu na mila na desturi. Wengine hawaamini kutoa majina kabla mtoto hajazaliwa. Lakini kama ulivyokwisha kusema, tunaendelea kutoa elimu kwamba unapompa mtoto jina mapema, basi una hakika ya kumpa ile haki yake ya kwanza na ya msingi ya kutambulika.
Yeah.
Huduma imeshushwa na serikali katika vituo vyote. Mama anapojifungua tu anaweza kusajiliwa pale na kupata cheti. Lakini umesema kweli kuna changamoto. Of course mila na tamaduni. Lakini pia kuna mfumo wa chanjo. Mtoto anatakiwa apate chanjo within 7 days hadi miezi 3. Kwa hiyo tunasema mama akirudi hapo basi aweze kupata cheti, aweze kumwandikisha mtoto na kupata cheti.
Kuna changamoto nyingine pia meneja tunaipata sisi kina baba. Kuna wakati fulani bana kina mama walikuwa wanakuwa wana kama kadi zaidi ya moja anaipeleka, yani kwa hiyo mtoto ana baba kama watatu hivi.
kadi za clinic, sehemu tofauti,
Lakini wakati mwingine pia wakati mtoto yule anasajiliwa, baba yake anaonekana labda ni fulani good luck. Baadaye imekuja kuchunguzwa huko ikajulikana kwamba na tayari alishapata cheti cha kuzaliwa ambacho kimeandikwa jina la baba yule ambaye aliandikwa pale na mama. Lakini baadaye imekuja kuonekana kwamba baba yake ni mtu mwingine. Utaratibu unakuwaje sasa wa RITA wa kusema sasa huyu ndio baba wa
Baba.
kubadilisha taarifa.
mtoto?
Aha, kubadilisha taarifa kama ulivyokwisha kusema. Unajua unaposajili huwa kuna nyaraka zinatakiwa. Mojawapo ni kadi la ujauzito la mama. Kwa hiyo kwenye kadi la ujauzito la mama huwa anawekwa baba wa mtoto. Sasa kama huyu mama hakuwa mwaminifu akaweka baba ambaye siye, na baadaye akaja akasema labda huyu ndio baba.
Ndio.
Uzuri siku hizi kuna vipimo vya kitaalamu, kuna DNA.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tutataka atuthibitishie kwamba yule ambaye anasema siye sio kweli na huyu ndiye baba, kwa sababu yeye at the first alituambia kwamba yule ndio baba. Kwa hiyo inabidi atuhakikishie kitaalamu kwamba kweli huyu sasa anayemweka sasa hivi ndiye baba wa mtoto.
Yeah. Na kuna wengine unakuta kadi hizo anakata hospitali zaidi ya moja. Anakata hospitali hii, anakata
Sasa mnadhibiti vipi pia hawa ambao wanakuwa sio waaminifu pia kwa muktadha wa kwamba anakuwa na kadi zaidi ya moja ya clinic kuja kwenu katika kuomba cheti
Yeah, clinic.
cheti cha kuzaliwa.
cha mtoto kuzaliwa?
Kama tulivyokwisha kusema, unajua sisi tunapofanya usajili wengi wanakuwa ni wabobezi, wanajua, na mtu anapoleta zile viambata huwa tunasema tunachakata, vinapitiwa, vinaangaliwa, je, kama ni genuine.
Ndio.
Na pale ambapo kunakuwa na mashaka tunaomba kiambatanisho zaidi. Kwa mfano, umesema anaweza akawa na kadi la clinic zaidi ya moja, lakini tunaamini huyu mama alipokuwa anaenda kwenye ujauzito kwenda kuanza kujiandikisha pale hakuwa na hii thought kwamba labda anaweza akaweka baba wawili. Kwa hiyo tutamtaka tuletee lile kadi la ujauzito ambalo lilionyesha kabisa kwamba huyu wakati anaanza clinic alisema baba ni fulani.
Yes.
Yes. Kwa hiyo tunamtaka zaidi, lakini pia yale makadi yanapowasilishwa huwa tunafahamu kuna makadi ambayo ni matoleo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kubaini kwamba huyu hapa basi anatupa taarifa ambazo sio sahihi na tunamuita kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Yeah. Haya, mambo yanakuwa mengi namna hiyo Hilda.
Awali tuligusia kwamba wanasajili vizazi pamoja na vifo, na ni muhimu pia kufahamu
Kuna masuala pia ya ndoa, talaka yako humu.
na tutagusia pia moja moja. Kuna hili la uchelewaji labda wa kupata cheti cha kifo
Na nafikiri kabla nilikuwa na swali bado kabla hatujahamia kwenye nilikuwa na swali ambalo linahusu kwenye vizazi hapo hapo.
kwenye vizazi. Sawa sawa.
Unajua mimi naona kama nchi yetu ina utaratibu wa vyeti vingi, yani vyeti utambulisho mwingi. Mtu mmoja unakuta ana cheti cha kuzaliwa, ana NIDA, ana leseni ya udereva, ana passport, yani vyote ana cheti nani cha kupigia kura, vyote hivyo ni utambulisho. Na kwenye cheti cha kuzaliwa nakumbuka Hilda, kuna mtu mmoja akawa anauliza kwa nini nipewe cheti cha kuzaliwa, kwamba hamuamini kama nimezaliwa yani. Lakini nafikiri hoja ni kwamba Huu utambulisho mwingi mwingi huu nyie hauwapi shida kwenye database, kwa maana kwamba tena hasa ukizingatia kwamba kuna mtu anaweza akawa kwenye cheti cha kuzaliwa ana jina hili, ukija kwenye vyeti vya shuleni jina ni hili, yaani kunakuwa na mabadiliko mabadiliko. Inawapa shida kiasi gani kwenye kutunza zile kumbukumbu za watu ambao mmewahifadhi?
Of course, kama ulivyoeleza ni changamoto ambayo kweli iliyopo katika nchi yetu. Unakuta mtoto labda amezaliwa anapewa jina X, lakini akikua anakuwa na jina jingine.
Yes.
Lakini serikali kwa kuliona hili, Mheshimiwa Rais kama mnavyokumbuka alishatoa maelekezo kwamba kwa sasa nchi inaenda kuwa na namba moja ya utambulisho wa mtu.
Yeah. Uh-huh.
Kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka anapokuwa atakuwa na utambulisho mmoja.
Yeah.
Ni taratibu ambazo zimeshaanza kufanyika kupitia inaitwa namba jamii.
Uh-huh.
Kwa hiyo kila Mtanzania atakuwa na hiyo namba ambayo sasa itakuwa inamtambulisha yeye tokea anapozaliwa mpaka atakapotoka katika dunia hii. Na mifumo, na kama mnavyokumbuka Mheshimiwa Rais pia alikwisha kuelekeza kwamba mifumo yote ya serikali ifikapo Disemba mwaka huu lazima iwe inaongea. Kwa maana sasa lile swali ambalo umeuliza kwamba kunakuwa na utambulisho mwingi mwingi, hii mifumo itaweza kuongea na kuweza sasa kubadilishana taarifa kwamba leo Patricia huyu ambaye anaonekana kwenye database ya RITA, basi ndio huyo ambao hata NIDA wanaweza wakamuona and vice versa, na mifumo mingine pia.
Ndio. Sasa na hapo hapo pia katika kuelekea huko katika ile kuunganisha mashirika na taasisi za serikali, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, manake zitaunganishwa. Ilielezwa kwamba zitaunganishwa, na kwa sababu pia wewe uko RITA na uko kwenye management, kuna hatua zozote mpaka sasa ambazo zimechukuliwa katika nyie sasa na NIDA muwe kitu kimoja, yani maanake muunganishwe na muwe
Sahihi.
Kuunganisha mifumo.
taasisi moja?
Yes, hatua zimekwisha kuanza na zipo, tuseme of course tunaweza tukasema katikati na zaidi. Serikali imekwisha chukua na taratibu za kuunganisha hizi taasisi zinaendelea. Yes.
Kwa muda wote tutatangaziwa kwamba RITA na NIDA sasa ni na nafikiri sasa litatafutwa na jina.
Yes, kabisa. Kabisa, taratibu zipo zinaendelea na katika kuunganisha, na kama ulivyokwisha kueleza, lengo hasa ni kuhakikisha kuboresha huduma, lakini kumuondolea huyu mwananchi usumbufu wa kuwa huku aende apate huduma na huku aende apate huduma.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni taasisi moja ambayo inashughulika na usajili na utambuzi wa watu pamoja na masuala mengine ya ofisi na udhamini.
Haya, mimi kwenye vizazi nime
Tumegusia hapo kuhusiana na cheti cha kuzaliwa na umuhimu wa kuwa nacho, lakini kuna umuhimu pia kwa upande wa hivyo hivyo katika upande wa cheti cha kifo, na nilikuwa nauliza ama nimeuliza awali kuhusiana na muda ule ambao mtu anapaswa kuchukua labda hasa katika kufuatilia masuala hayo ya usajili.
ndio.
Katika kusajili vifo tunashirikiana na vituo vya tiba, yaani mahospitali, vituo vya afya, zahanati, sehemu ambapo vifo vinatokea, lakini pia kwenye jamii tuna ofisi za kata. Usajili unaanzia pale ambapo daktari anatuthibitishia kwamba kweli huyu mtu amefariki kwa sababu hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa na tunasema tuna registers katika hospitali zote. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mwananchi anatakiwa sasa kuja kuomba, kwa sababu hospitali atapewa tu ile notification, kibali cha mazishi tunaita, kwa ajili ya kuja kufuatilia cheti hapo baadaye. Lakini kama ulivyokwisha kusema, kuna vifo vingine labda vinatokea kwenye jamii kwa namna moja ama ingine, wanafanya maziko lakini wanakuwa hawajakisajili. Hivyo kunakuwa na changamoto pale ambapo mtu anapokuja kutaka tena uthibitisho kwamba huyu mtu amefariki. Kwa hiyo atatakiwa kuleta nyaraka ambazo zitatusaidia kuhakikisha kweli huyu mtu alifariki.
Naam, na hii kuna ugumu gani ambao mmekuwa mkipitia katika hili?
Kwa vile vifo vya hospitali havina ugumu sana kwa sababu nyaraka zipo. Lakini kwa vile vifo ambavyo vinatokea kwenye jamii ugumu upo kwa sababu ya ule uthibitisho wa kwamba huyu mtu kweli amefariki. Nyaraka zinakuwa hazipo. Unaweza ukakuta mtu amefariki labda mwaka 1970, hakusajiliwa wakati ule, anakuja kusajiliwa saizi. Of course sheria yetu inasema kwamba inasajili vizazi na vifo vyote vilivyotokea hapa Tanzania bara, haijaweka limitation ya time.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Mtu aweze kukuletea nyaraka ya uthibitisho kwamba kweli huyu mtu alifariki mwaka 70, inakuwa ni changamoto kwa watu wengi kupata vithibitisho hivyo.
Na hapo ndio ambapo sasa mmekuwa mkilalamikiwa RITA kwamba kunakuwa na danadana kwenye kufuatilia hivi vyeti, sio tu cha kifo, hata hivi vingine inachukua muda mrefu, mchakato unakuwa mrefu.
Tofauti. Mlolongo mnakuwa mrefu.
Kwa nini?
Nipende kusema tu kwamba huduma zetu siku hizi zimeboreshwa sana. Kama mtu ana vitambulisho sahihi vya kuweza yeye kupata hii huduma, huduma yetu inachukua siku 1 hadi 3 kuweza kupata kile cheti. Kama nilivyosema, saa hizi tunatumia mtandao. Lakini kwa wale ambao wanasema labda taratibu zinakuwa ndefu, wanakuwa ni wale watu ambao hawana viambatanisho vya kusapoti yale maombi yao. Kwa mfano mtu anakuambia nimezaliwa labda Tanga tuseme. Unamwambia haya, nithibitishie kama kweli umezaliwa Tanga. Anakuambia sina kitambulisho hata kimoja. Sasa mtu kama huyu inakuwa ni ngumu kumsajili kwa sababu yale maombi yake yanakuwa hayana kithibitisho, yani hayana nguvu ya kusema kweli huyu alizaliwa sehemu fulani na majina yake ni haya. Kwa hiyo sasa pale unapomwambia kwamba inabidi urudi ukalete viambatanisho, kwa hiyo anakuwa anaona sasa hapo kwamba kuna ucheleweshaji, labda kuna danadana. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na viambatanisho vile ambavyo vinatakiwa ili aweze kupata huduma, huduma haichelewi.
Na kwa hawa ambao hana kitambulisho ndo anataka kuanza sasa kufuatilia, anapaswa kuwa na viambatanishi vipi ambavyo vinaweza vikawa vya kuanzia kupata sasa vyeti ama vitambulisho vyake?
Aha. Ili sasa uweze kusajiliwa, tunasema sema sasa mtoto au mtu mzima anatakiwa ina tangazo la kuzaliwa. Kule hospitalini huwa wanatoa uthibitisho kwamba mtoto amezaliwa, au kadi ya kliniki, au cheti cha kumaliza darasa la 7, form 4 au form 6, tunasema school leaving certificates, au kama mtu ana pasi ya kusafiria, au kama ana kitambulisho cha mpiga kura, au kama ana kadi ya NIDA. Kwa hiyo yani viwili kati ya hivyo, sio lazima awe navyo vyote, lakini tunasema viwili kati ya hivyo ambavyo anaweza akaviwasilisha ili aweze kupata hiyo huduma.
Moja kati pia ya changamoto ni watu kupoteza vitambulisho vyao ama vyeti vyao. Tumeshuhudia watu kadha wakiwa labda katika kutafuta kazi ama ajira, anakuwa anatembea na vyeti vyote kwa wakati mmoja, na wakati mwingine anapoteza. Sasa mtu kama huyu katika kuja kutuma maombi ya kupata tena vyeti vyake, ni vitu gani ambavyo anapaswa kufanya?
Kwa huyu mtu ambaye anakuwa labda amepoteza cheti, anachotakiwa tu kuwasilisha kwetu ni loss report, na tuna form maalum ambayo anatujazia taarifa zake kwamba ni majina yake, tarehe aliyozaliwa na wapi alizaliwa, ili sasa sisi tunaingia kwenye kanzidata yetu na kutafuta taarifa zake, na atalipia ada. Kuna ada ya kulipia, tunasema reprinting, atalipia alafu tutaweza kumpa cheti. Kwa hiyo anatakiwa awe na Hapana, kama amekwisha kusajiliwa halazimiki kufanya maombi upya, atakuja tu na loss report kusema cheti chake kimepotea, tutujazia taarifa, atalipia ada stahiki na tutaweza kumpa cheti chake.
Kwa hata lazimika kufanya maombi upya.
Haya, sasa nadhani tuende kwenye masuala ya mengine, masuala ya ndoa sasa.
Naam.
Ndoa na talaka, kwa sababu pia ni eneo ambalo nalisimamia. Kwenye kwanza tuanze na kwenye kusajili ndoa, utaratibu ambao upo RITA ni gani?
Okay.
Ambao unatambua.
Aha, ambao unatambulika ndoa. Ndoa inafungwa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya sura ya 29. Aina za ndoa za kufungwa ziko tatu. Kuna ndoa ya kimila, lakini kuna ndoa ya dini na kuna ndoa ya kiserikali.
Zote hizo mnasajili.
Zote hizi zinasajiliwa na zinatambulika.
Yeah.
Sasa RITA kabidhi wasii mkuu, yeye ndo msajili mkuu, yaani mkuu wa taasisi yetu, yeye ndo msajili mkuu ambaye sasa anawapa mamlaka wasajili wa ndoa ambao ni mashehe, mapadri, wachungaji au wakuu wa wilaya au makatibu tawala wa wilaya
Yeah. Kwa zile za kiserikali.
au na viongozi wa kimila.
Kimila.
Kwa hiyo sasa ndoa inaandikishwa pale ambapo inafungishwa. Mfano, pale ambapo shehe anapofungisha wanandoa Kwamba sasa ndoa imefungwa na akawaandikisha na kuwapa kile cheti cha serikali, pale tayari ndoa imeandikishwa.
Ndio. Kwa na kwenye mfumo wenu wa Kanzidata mnakuwa tayari mmeshaingia.
Ehe, sasa hawa mashehe na mapadri au wachungaji wanatakiwa wakishafungisha zile ndoa wanatakiwa watuletee, tunasema marejesho
Mliowaidhinisha.
Yeah.
ambayo sasa yanathibitisha kwamba kuna ndoa ngapi amefunga, ndoa baina ya nani na nani amefungisha. Kwa hiyo kwa kuwapa kile cheti cha serikali, chini huwa kunakuwa na copies. Kwa hiyo ile kopi moja inakuja kwa msajili mkuu na kopi nyingine anabaki nayo yeye kama ushahidi wa ndoa ambazo amefungisha.
Sawa sawa. Na ukijaribu kuangalia hapa unaona kwamba kwa ripoti ambazo mmekuwa mkitoa, hasa ripoti ambayo mlitoa hivi karibuni, idadi ya watu ambao hawako kwenye ndoa bado ni kubwa, yani kwa maana kwamba wale watu ambao wana umri wa kuwa kwenye ndoa lakini bado hawajafunga ndoa bado ni kubwa ukilinganisha na wale ambao wapo kwenye ndoa. Lakini walio kwenye ndoa pia na wenyewe imeonekana kidogo inaongezeka japo sio kwa kiasi hicho. Mwaka 2014-15 inaonekana ilikuwa asilimia 34.8 na asilimia 40.5 kufikia mwaka 2020-21. Nyie mnafungisha ndoa lakini wakati huo pia mnasajili talaka. Kiwango cha ndoa zinazofungwa na kiwango cha talaka, mzani unaegemea wapi zaidi?
Naweza kusema nani, ndoa zinazofungwa ni nyingi kuliko talaka zinazotoka. Yes. Yeah.
Sasa twende hapo kwenye talaka. Twende kwenye talaka. Takwimu zenu zinaonyesha kwamba 2019 talaka zilikuwa 442, 2020 zikafikia 511, 2021 zikawa 550. Na kwa sababu nyinyi mmekuwa mkishughulika na haya mambo, sababu kubwa hasa ambazo mnaziona zinafanya hizi ndoa zivunjike ni zipi?
Sababu kubwa, unajua, yani tukirudi pale kwenye maana ya ndoa.
Yeah.
Maana ya ndoa ni, yani ndoa ni hiari ya watu wawili, mume na mke, ambapo wanaamua kuishi pamoja kwa maisha yao yote. Kwa hiyo sasa pale uhiari unapoondoka, kwa hiyo tayari kunakuwa na mgawanyiko. Kwa hiyo sasa unakuta sababu nyingi ni watu tu kutokuwa wavumilivu, lakini sababu nyingine ni mambo ya uaminifu, na vitu kama hivyo ndio huwa vinachangia ndoa nyingi kuvunjika.
Yeah.
Yes.
Na pia kwenye ripoti yenu inaonyesha kwamba watu wengi ambao wako mijini hawapo kwenye ndoa kama ilivyo watu walioko vijijini. Na inaonekana pia talaka nyingi zinatokea katika haya maeneo. Labda kuna lolote ambalo mmefanya kama uchunguzi au kuobserve kuona kwamba katika sisi ambao tuko mjini tuna shida gani hasa?
Naweza kusema sio uchunguzi, lakini tu katika jamii ukiangalia masuala ya mjini, kuna watu, yani sasa hivi tunasema watu waliosoma kwa wanaume na wanawake ni wengi, na watu wako tunasema nini independent, yani mtu anaweza kuwa na kuweza kujisimamia na kujitegemea mwenyewe.
Yes. Kule kujitegemea. Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta pale ambapo kunakuwa na kutokuelewana kidogo, mtu anaweza akasema kwamba mimi naweza kujisimamia mwenyewe, naweza kuendelea kukaa mwenyewe, na vitu kama hivyo ndio vinavyochangia kuona kama yes.
Yeah. Aha. Na huwa mnafanya jitihada gani kabla ya kuivunja hiyo ndoa? Yaani kwa maana ya kwamba kuisajili hiyo talaka. Kuna jitihada zozote mnazifanya angalau kuokoa watu wasiachane?
Yeah. Sheria ya ndoa, yani kama nilivyosema sheria ya ndoa, na unajua ndoa ni taasisi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa serikali kwa kuliona hilo katika sheria ya ndoa kumewekwa kabla ya kuvunjika kwa ndoa lazima hawa wanandoa wapitie stage ya kwenda kufanyiwa usuluhishi. Yani usuluhishi au upatanishi kwa wale ambao wanakuwa na imani zao, kuna mabaraza ya usuluhishi ya imani husika, au kwa wale ambao watataka kuna mabaraza ya usuluhishi ya kiserikali kwa maafisa ustawi wa jamii, pale ambapo sasa wanaenda na kusikilizwa, kujua kwamba okay, nyie mmeshindwa kuelewana kwa sababu ipi, na wanajaribu kuwapatanisha.
Ndio.
Sasa kama wakionekana hawawezi kupatana, basi wanatakiwa waende sasa step ya mbele zaidi, kwa maana ya kwamba mahakamani, ili mahakama sasa iweze kwenda na wenyewe kujiridhisha, kwa sababu ndoa haivunjwi tu na mtu yote, ndoa lazima ikavunjwe na mahakama.
Lazima mahakama na yenyewe ijiridhishe kwamba hii ndoa imevunjika na haiwezi kurekebishika tena. Ndio pale ambapo inatoa amri ya talaka.
Ndio.
Zipo baadhi ya sababu ambazo zinafanya ndoa iwe batili ama isiwepo, kwa maana kwamba hamuitambui. Ni sababu gani ambazo zinaweza kuwa miongoni?
Of course ndoa ile ambayo inakuwa tunasema batili, yani kutokea mwanzo, ndoa ni ndoa ile ambayo haijakidhi vigezo. Kwa mfano watu kuoana ambao tunasema wako kwenye prohibited relationship, kwa maana ya kwamba ndugu na ndugu wale hawaruhusiwi kuoana. Kwa hiyo sasa, yani kama wakifunga ndoa, ina maana hiyo ndoa yao haina hata miguu ya kusimamia, yani ni batili tokea mwanzo. Au mtu anafunga ndoa lakini kumbe ana ndoa ingine. Kwa wale ambao wali katika ufungishaji ndoa yao walisema kwamba ndoa yao ni ya mke mmoja, hususan Wakristo, au kama alikuwa bomani aliindicate kwamba ndoa yake itakuwa ni ya mke mmoja.
Walisajili
Kwa hiyo kama akioa mwanamke mwingine, kwa hiyo ile ndoa inayofuatia inakuwa ni sio, haitambuliki.
haitambuliki.
Kwa hiyo inakuwa ni batili kutokea mwanzo. Yeah.
Sawa sana, na hapo hapo kunaonekana kuna changamoto kubwa. Kuna hivyo watu wana katika kupeana talaka. Labda ungetuelekeza utaratibu ukoje, kwa sababu nadhani kwa mujibu wa sheria ndoa inatakiwa ikavunjwa na mahakama.
Sure.
Lakini sasa kuna wengine wanaachana kwa taratibu nyingine nje ya utaratibu ambao uko rasmi, na kwa mantiki hiyo ni kwamba hizi talaka zinakuwa hazipo kwenye database yenu, maanake nyie hamzitambui, maanake nyie si mnazitambua zile tu ambazo tayari mahakama imesha vunja hiyo ndoa. Sasa hizi nyingine ambazo tunaona tu watu wameachana, wametengana, kila mtu anaishi kwake, hizi inakuwaje?
Kama nilivyokwisha kusema, ndoa ni taasisi na kuna haki mbalimbali ambazo zinaambatana pale watu wanapokuwa wamefunga ndoa.
Yeah.
Sasa inapovunjwa lazima ivunjwe kwa taratibu za kisheria, na mahakama, na sheria imesema mahakama pekee ndio ambayo inaweza ikavunja hii ndoa. Sasa taratibu ni kwamba wahusika wanatakiwa waende mahakamani ili mahakama yenyewe ndio ikasema ndoa between ya huyu na huyu imevunjika.
Ndio.
Sasa kuna taratibu zingine za kidini ambazo huwa zinatambulika kidini kwamba ndoa inapovunjwa.
Yeah.
Tunasema sasa zile taratibu zinapokuwa zimekamilika za kidini, wahusika wachukue waende wakazisajili mahakamani ili mahakama sasa iweze kutoa ile amri yake, kwa sababu ile inaonyesha kwamba sawa ndoa imevunjika, lakini mahakama ndio ya kusema sasa hii ndoa kisheria imevunjika.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo labda tu ni wito kwamba kama mtu amefunga ndoa na wameachana, basi ni vyema wakafika mahakamani ili mahakama iweze kutoa amri, kwa sababu mahakama inapotoa amri pale ndo ukomo sasa wa wajibu wa kila mmoja unapoishia. Lakini sasa kama mahakama haijatoa, ina maana bado ile ni ndoa chini ya macho ya sheria.
Ndio. Oho. Kwa maana yake ni kwamba kama mmeachana, hata kama mmeshaachana tayari kidini, dini yenu ishawaachanisha kabisa, kama hamjaenda mahakamani bado ile ndoa. Kwa hiyo ikitokea labda kuna issue ya mirathi, bado yule mtu ambaye wewe unadhani umeachana naye ana haki ya kudai, sio?
Sawa kabisa. Yes, kwa sababu chini ya macho ya sheria bado mnatambulika kama wanandoa. Sasa ile kama mmeachana kidini, mnatakiwa sasa iende mahakamani ili mahakama sasa ika finalize kwamba kweli hii ndoa, kwa sababu pale ambapo mahakama haiendi kulazimisha watu wakae pamoja.
Yeah.
Mahakama inaenda tu kuweka sawa kwamba kweli hii ndoa imevunjika na irekebishiki, basi kila mtu aweze kuchukua kama ni haki zake, kama ni nini na kuendelea.
Aha. Na nyinyi mnasajili baada ya huo utaratibu wa kugawana mali ama tu immediately baada ya mahakama kutoa hiyo amri? Mnasajili kwamba tayari sasa hii imevunjika.
Sisi mahakama tu inapovunja ndoa, inapotoa amri, sisi tunasajili.
Haya mambo ya kugawana mali maanake mahakama itasimamia huko.
Mahakama ndio inaendelea nayo.
Okay.
Kwa sababu hata hivyo ili mahakama iweze kuja kufikia kusema ndoa hii imevunjika, lazima iseme pia kama kuna mali au kama kuna watoto itakuwaje.
Ndio.
Yani lazima hivyo vitu vyote iweze kuviangalia kabla ya kuweka ile amri ya mwisho kwamba ndoa hii imevunjika.
Yes. Na mahakama ndio itasimamia utekelezaji wake, sio?
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Sambamba na masuala ya talaka, kuna masuala pia ya wosia ambayo mmekuwa mkisimamia. Zipo baadhi ya mataifa ambayo ni rahisi kwa watu kufanya hivyo, tofauti na jamii nyingine ambayo inaonekana uandikaji wa wosia umekuwa ukitafsiriwa tofauti. Mmekuwa mkifanya nini hasa katika kusimamia haya masuala ya wosia?
Ni kweli swala la uandishi na uhifadhi wa wosia tunafanya katika ofisi yetu, lakini mwamko umekuwa kidogo huko chini kama ulivyosema, ukilinganisha labda na mataifa mengine. Na kama ofisi, kama taasisi tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kuweza kuandika wosia. Na wosia sio uchuro, lakini wosia ni nyaraka muhimu sana ambayo inakusaidia wewe kuhakikisha pale ambapo unakuwa haupo duniani, mali zako zigawiweje kwa warithi wako, ili kuondoa basi ile migogoro ambayo inakuwepo. Kama nilivyokwisha kusema, sisi tunasimamia mirathi, na mirathi nyingi ambayo tunaisimamia sisi tunaoteuliwa na mahakama, tunasema ni zile mirathi ambao ndugu wameshindwa kuelewana. Kwa hiyo sasa kabidhi wasii anapewa kuweza kusimamia na kuona kwamba kila mtu anapata haki yake na ili mirathi iweze kufungwa. Kwa hiyo yeye anakuwa a neutral person. Sasa mirathi hizi zimekuwa zinasumbua sana kwa sababu hakuna wosia, na wale ndugu kuweza kuelewana imekuwa ni kazi sana. Lakini sasa kama kuna wosia, ina maana tayari huyu ambaye alikuwa anautoa ule wosia anasema yale ndo matakwa yake ya mwisho, kwamba hiki apewe huyu, hiki apewe huyu, hiki apewe huyu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mgogoro wa nani anarithi nini, kwa sababu tayari kinakuwa kimeshaandikwa kwenye wosia.
Na utaratibu wa wosia ambao unatambulika na RITA unakuwa umeandikwa kwa mazingira gani na unakuwa pia umehifadhiwa vipi?
Maanake tunaona wengine wanapata shida sana mahakamani huko.
Taratibu za uandishi wa wosia zinatakiwa zifuatwe, kwa maana ya kwamba mtu anapoandika wosia lazima awe na akili timamu, lakini lazima wosia uweze kushuhudiwa na pia tunasema kwamba baada ya hapo sasa uweze, wosia ni siri, lazima sasa uweze kutunzwa kwa usiri. Na sisi kama ofisi tumekuwa tukifanya hivyo. Tunaandika kama mtu akija tunaweza kumwandikia, lakini pia tunaweza kuhifadhi kwa wale ambao wamekwisha kuandika. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wamekwisha kuandika, wanapoleta kuhifadhi lazima tuangalie kama umekidhi vigezo kama ulivyokwisha kusema. Maana yake sasa unapohifadhi wosia lazima uwe umekidhi vigezo, ili sasa pale mtu anapokuwa hayupo na wosia unaenda kusomwa uweze kuwa ni wosia halali ambao hautakuwa tena na sintofahamu.
Yeah. Na hapo hapo kwenye kuwa na akili timamu, mnathibitisha vipi? Kwa sababu tumeona kuna wengine waliandikishwa, wanakabidhiwa kabisa mali vizuri kabisa, na mtu anaandika wosia kabisa, lakini baadaye inakuja kuonekana, mahakama inakuja kusema kwamba wakati anaandika wosia huo hakuwa na akili timamu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba ule wosia hautambuliki. Sasa kwa mfano nyinyi wakati mnamwandikia au mnachukua ule wosia, mnathibitisha vipi kwamba wakati huo mtu huyo yupo kwenye akili timamu?
Kama ulivyokwisha kusema, mtu anapo, kwa sababu unapoenda kumwandikisha mtu anapokuja, of course unamuona, yani unamuona kwamba huyu anaweza ku reason, huyu anaweza ku, yani vile mnavyoongea na vitu, yani kwa sababu sasa ili uweze kumwandikia lazima mconverse, lazima muongee, mseme mali zake ni zipi na nini na anataka kuzigawa vipi. Lakini pia hata kwa wale ambao kwa namna moja ama ingine wanaumwa, lakini anaweza kuwa, yani tuseme anaweza kureason vizuri.
Yeah.
Lakini umesema kwamba mahakama inaweza kusema kwamba huyu akati anaandika hakuwa na akili timamu.
Yeah.
Sasa mahakama ilifikiaje hapo? Kuna ushahidi mbalimbali ambao unapelekwa, ushahidi wa kitabibu kwamba kweli huyu labda alikuwa anaumwa hivi, na ukiumwa hivi huwezi ukafikiria kwa usahihi.
Yeah.
Yes.
Nauliza ni kwa wakati sasa nyinyi mnafanya kabla ya huko mahakamani ili mzuie sasa haya mambo yasije yakatokea huko mbeleni.
Mnatambua vipi mtu mwenye
Au ni hiyo tu kwa kuzungumza naye?
Kwa kuzungumza, kwa sababu mara nyingi sisi tunaowaandikia ni watu ambao wanakuja ofisini wenyewe.
Yeah.
Yaani mtu anapokuja ofisini, kwa hiyo unajua kabisa huyu willingly amekuja ili kuweza kuandika.
Yeah. Na yule ambaye ameshaandika mwenyewe sasa ndo anataka ku
kuhifadhi?
Kuhifadhi. Of course tunauangalia kama umekizi vigezo vyote.
yeah.
Kama umekizi vigezo vyote tunamuhifadhia.
Yeah.
Na vipi kwa yule ambaye anataka kubadilisha, labda aliandika Leta kwenu kuhifadhi.
Alisema Hilda atachukua gari afu Hilda amemuudhi hataki tena.
Sasa ameona mambo, ameona amepata mtazamo tofauti wa kutaka kubadilisha kile alichoandika.
Of course, yani unapoandika wosia unaruhusiwa kurekebisha, kwa sababu unapokuwa unaweza ukawa umepata mali zaidi ukataka kuongeza, lakini labda kwenye zile mali ulizohusia labda umeuza, inabidi uitoe. Yes, na vitu kama hivyo, au kama ndio unavyosema labda ulimuhusia mtu fulani, labda umempa hiki na ukaona sasa kwa sababu hizi wewe hutaki kumuhusia, basi
Au umtoe
Unamtoa.
unamtoa. Lakini lazima kuna wale watu ambao lazima
wahusike.
wahusike, yani wako entitled kurithi. Sasa kama hutaki kuwarithisha lazima kuwe na sababu za msingi.
Ueleze sababu, ikiwemo kwa mfano watoto wako.
Yes. Yes, lazima ueleze ni kwa sababu gani sasa ambazo. Yeah.
Kabisa. Sawa sawa, tukiangalia haya mambo yako mengi, lakini kubwa zaidi RITA imekuwa taasisi muhimu hasa katika kuweka utambulisho rasmi wa haya mambo. Unazungumzia vizazi, ndoa, vifo pamoja na talaka. Hebu niambie, katika yote haya ni changamoto ipi kubwa sana ambayo unaiona kwa Watanzania ambayo pengine ungependa kuwashauri labda katika kuwasaidia nyie na nyie pia majukumu yenu na kurahisisha pia hizi huduma, kwa sababu ni huduma muhimu ambazo ni huduma zinamgusa kila Mtanzania?
Yes. Mimi labda tu ningependa kutoa wito kwa Watanzania kwamba huduma hizi zipo na sasa hivi serikali kwa kuwajali wananchi wake imesogeza huduma kabisa karibu kabisa na mwananchi. Yaani mwananchi, mtoto anapozaliwa hakuna sababu ya kuto kumwandikisha kwa sababu huduma iko katika kituo cha tiba kile unachopata unapojifungulia au pale unapoenda kuchukua chanjo. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha haya matukio yanasajiliwa pale yanapotokea. Kwa sababu gani? Yaani unapoisajili kile tukio immediately, ina maana hata kuweza ku prove kwamba tukio limetokea ni rahisi, kwa sababu tayari ni katika kipindi hiki nyaraka zinakuwepo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwananchi kuweza kupata huduma na kuweza kumpatia, kama ni mtoto ni utambulisho wa msingi, lakini kama ni tukio la kifo kuweza kuwa na ushahidi kwamba mtu fulani amefariki, ambapo sasa hizi nyaraka ni muhimu kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Yeah. Maana kuna wengine wanazushiwa kwamba wanaambiwa bana amefariki, kumbe hajafariki. Sasa katika mazingira kama hayo unaona kabisa kwamba kuna watu wengi sana Hilda wanaenda kuomba hivi vyeti wakati wa mahitaji. Kwa mfano vijana unakuta vijana ndio wanatakiwa kwenda chuo kikuu, wanatakiwa kuomba mkopo, ndio wanaanza kukimbizana kwenda RITA.
Wakati huo huo ndio anakuja kuomba.
Kuna wengine pia wanapata vyeti vya yani anatakiwa kuajiriwa lakini cheti cha kuzaliwa hana, ndio anaanza sasa katika mazingira kama hayo anapewa, ana muda mfupi wa kupata.
Na amepewa muda mfupi wa kufuatilia.
Katika mazingira kama hayo na nyie pia inawapa ugumu kwenye kutekeleza majukumu yenu kiasi gani?
Of course, kama ulivyokwisha kusema kwamba watu wengine wanasubiri mpaka pale matukio yanapowalazimisha. Kwa mfano kama sasa hivi tuna wimbi kubwa sana ambalo watu wanaomba vyeti vya kuzaliwa lakini na vyeti vya vifo, kwa sababu watu wanataka, wanafunzi wanataka kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwezi wa 6 labda mpaka mwezi wa 9 kunakuwa na maombi mengi sana ya kutaka vyeti, lakini ya kutaka uhakiki wa hivi vyeti. Kwa hiyo labda nitoe tu wito kwa sababu ni taratibu ambazo zinafahamika kwamba ili uweze kwenda chuo au ili uweze kupata mikopo lazima uwe na cheti, lazima kihakikiwe, basi waweze kufanya mapema, kwa sababu sisi huduma zetu zipo siku zote. Yani sio kwa ajili ya kipindi fulani. Kwa hiyo kama mtu anataka uhakiki, yani upo siku zote, unaweza ukaomba kwa njia ya mtandao ukaweza kuhakikiwa cheti chako. Lakini kwa wale ambao hawana vyeti wanaweza pia wakaomba na wakaweza kupata vyeti katika kipindi chochote, kwa sababu ofisi ipo, wasisubiri mpaka pale ambapo inahitajika. Katika kile kipindi maombi yanakuwa ni mengi, lakini kama taasisi pia na sisi huwa tunajiongeza katika kipindi hicho, tunakuwa tuna manpower kubwa, tuna watu wengi ambao wanachakata hayo maombi ili kuweza tu kutoa hayo maombi kwa wakati na kuwawezesha kuweza kuomba hiyo mikopo yao.
Haya, tunakushukuru sana, asante sana kwa kuja kuzungumza nasi, na bila shaka tutakuwa na mengine mengi zaidi ya kuzungumza huko mbeleni. Mtazamaji huyo alikuwa ni Patricia Mpuya, yeye ni meneja ya usajili vizazi, vifo, ndoa na talaka kutoka RITA. Tumekuwa naye hapa kwa Dakika kama 45 hivi kuzungumza mambo mengi kuhusiana na haya maeneo, kwa sababu tunaamini kwamba ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku.